Mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Naitwa Sweetbet Charles Mwinola, lakini also known as ABBAH Process, Magnificent Touches, Tyson 27, Mzazi Dume, au sio bwana, yote majina yangu ya. So nashukuru kwanza kwa kuitikia mwitikio wangu kwa sababu hii inadhihirisha wazi kitu ambacho tunakifanya. Nyinyi kama wadau wa muziki, namna gani ambavyo mnachukulia serious na vitu kama hivyo. So leo tupo hapa kwa sababu ya ABBAH the Evolution. So nitaongelea nini maana ya ABBAH the Evolution, kwa nini ABBAH the Evolution. Nitaongelea pia tracklist ambazo ambayo iko kwenye album yangu. Nitaongelea wasanii ambao wapo wanapatikana kwenye album yangu, lakini pia nitaongelea kuhusiana na event kiujumla, kwamba event itafanyika wapi na vitu kama hivyo. So leo tutapata kujua leo. So yeah. Nimetengeneza album ya nyimbo 16 ambapo hiyo album ina wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Nimejaribu kuchukua wasanii Afrika, sehemu tofauti tofauti kutoka Africa, East Africa, South Africa, West Africa. So yeah, nia ni kuconnect as African brothers and sisters, au sio bwana? Lakini pia kuzidi kukuza mziki wa Tanzania. Unajua kama producer kuweza kuchukua wasanii wa hapa kwetu Tanzania, A-list artist, kuweka kwenye album moja ni kitu ambacho pengine kinaweza kawa cha kawaida kwa mtu kukitazama, lakini haikuwa rahisi, sio kazi ndogo. So ilikuwa ni kitu kikubwa kwangu, ilikuwa ni ndoto ambayo ilikuwa inanitisha, kwa sababu I always like to do ndoto ambayo inanitisha, ni ndoto ambayo sio rahisi kwangu kuifanya. Kwa kitu katika kitu rahisi na kitu kigumu, mimi naanzaga na kitu kigumu. Napenda sana vitu vigumu kufanya. So yeah, nimefanya record za wasanii wa hapa Bongo, East Africa, Kenya, sio bwana, hapa South Africa, Nigeria. So yeah, tracklist ya album yangu, naomba tunitaje majina ya watu ambao wapo kwenye album. Tuanzie hapo kwanza. Kama nilivyosema, lakini kwa uzuri wake hii album ilikuwa na nyimbo nyingi sana, nyingi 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 sana, lakini tumejaribu tu kuchagua nyimbo ambazo tunadhani unajua huwezi kuridhika kuchagua nyimbo haraka haraka tu kusema labda hizi nime so tumejaribu kuchagua nyimbo ambazo zitakuwa poa. Tracklist inaanza kama ifuatavyo. Nyimbo ya kwanza inaitwa Wazungu, ambapo hapa nimemshirikisha Mario, nimemshirikisha Jaiva, nimemshirikisha Bita Beast, hao wote ni wasanii wa Tanzania. Nimemshirikisha pia na Homan Rafiki, huyu ni msanii kutoka Uganda. Yeah. Nyimbo ya pili inaitwa Wanga. Hii ni nyimbo ambayo nilishawahi kuitoa, lakini ni nyimbo ambayo ilikuwa na demand kubwa sana kwa watu, watu wengi walikuwa wanaipenda. So yeah. So nimetoa nyimbo ya Wanga ambao Wanga nilifanya mimi, nikamshirikisha Jaiva, nikamshirikisha Hanston, nikamshirikisha Bita Beast, nikamshirikisha Afromaniac, yeah. Nyimbo ya tatu inaitwa Weka Mbali na Watoto. Hii Weka Mbali na Watoto ni nyimbo ambayo ina history kidogo. Nilifanya Mburahati muda mrefu kidogo. Nilichukua rappers, nilikuwa nataka nifanye kitu kimoja kama joint moja ya kuchukua rappers wakali wakaimba kwenye nyimbo moja. So hii nilitengeneza 2015. Na hii ndio nyimbo ambayo nilitengeneza muda mrefu katika album, lakini karibia nyimbo nyingine zote ni latest. Hiyo nimemshirikisha Zaid, nimemweka Country Boy, nimemweka pia na Moto of the Future. Yeah. Nyimbo ya nne inaitwa Unaweza. Yeah, Unaweza ni nyimbo ambayo inahusisha kijana tu, ina motivate kijana kuendelea kufanya harakati zake za kila siku ili kufikia malengo kwenye maisha. Hii ameimba Darasa, ameshirikiana na Kibambe. Yeah. Nyimbo ya tano inaitwa Antonia. Antonia, hii nyimbo nimefanya featuring na Harmonize kutoka Konde Gang. Yeah. Nyimbo ya sita nimefanya na inaitwa Show Me Your Love.
ambapo hii nimefanya na Lava Lava kutoka Wasafi na Nosipo, ni msanii wa kike kutoka South Africa. Yeah. Nyimbo inayofuata ni nyimbo inaitwa Melissa. Hii Melissa iko two versions. Hii kuna moja ya hapa Tanzania, Vision Tanzania nimefanya na msanii kutoka Tanzania anaitwa Nyemo, lakini vision namba 2 nimefanya na msanii lakini pia producer kutoka South Africa na anaitwa Gemini Major. Yeah. Nyimbo nyingine inayofuata ni nyimbo inaitwa With You. With You nimemshirikisha Nandy pamoja na no, With You nimemshirikisha Young Dee pamoja na Mr. Simon. Is ni producer lakini pia ni msanii kutoka Norway. Yes. Kokoro, nyimbo inayofuata inaitwa Kokoro. Nimefanya na Nandy, nimemshirikisha na Black Jersey. Black Jersey ni msanii lakini pia producer kutoka Nigeria. Nyimbo inayofuata inaitwa Nishazama. Hii ni nyimbo ya nimemshirikisha Mario. So yeah, katika hizo nyimbo zote ambazo nisha mention sasa hivi, kushirikisha haina maana kwamba mimi nimeimba kwenye nyimbo, lakini mimi nimekuwa kama composer. Nimecompose vitu, melodies, kuna baadhi ya nyimbo nimecompose melodies na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo nimeshirikiana nao katika kucompose hizo nyimbo, lakini kuna baadhi ambayo mimi nimeimba kama hiyo Weka Mbali na Watoto na kina Moto the Future, mimi nimefanya chorus, lakini pia kwenye Wanga mimi nimefanya chorus, lakini pia kwenye Melissa mimi nimefanya verse ya pili. Yeah, so katika hizo ndo nyimbo pekee ambazo mimi nimeimba. Yeah, so tunaendelea na list. Nyimbo inayofuata inaitwa My Gosh. Hii nimemweka Mario pamoja na Ruby. Najua kuna baadhi ya collaboration, mtu ukisikia hii collab unatamani kusikia kimefanyika kitu gani, na kuna baadhi ya hizi collab watu wanatamani kuona kwamba hivi Ruby akifanya kitu na Mario itakuwaje. So nilitamani kusikia watafanya kitu gani, so ndio nimewakutanisha kwenye hiyo ngoma inaitwa My Gosh. Lakini pia nyimbo inayofuata inaitwa Chibonge. Chibonge watu wengi wanaijua, ni ngoma yangu ambayo hata pia iliwahi kuwania tuzo za the best collaboration of the year 2020 katika tuzo za EA USA, katika tuzo kubwa kabisa ambayo iko katika kinyang'anyiro na nyimbo kubwa. So hii sikuamua kuiweka yenyewe kama ilivyo, nimeweka Chibonge, lakini hii ni remix ambapo nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti humo. Nimemweka okay, Mario alikuwepo, Jinako alikuwepo, so nimemuongezea Jaiva, nikamuongezea Afromaniac, nikamuongezea msanii kutoka Jamaica anaitwa Bazargad, nikamuongeza Baita Beast alikuwepo, nikamuongeza na msanii mwingine anaitwa Buddha. Yeah, Buddha. So yeah. Lakini pia nyimbo inayofuata inaitwa Teleza, nimefanya na wasanii kutoka Kenya. Hawa ni wasanii wa Gengeton. Unajua Gengeton, hata nilivyoenda Kenya last year nilikuwa naona kila nikienda kwenye interviews naulizwa kuhusu Gengeton. Nikasema hii Gengeton ni nini? So nikatamani sana nijaribu kufanya kitu kuhusiana na huu muziki, lakini pia nilitoa ahadi kwenye media tofauti Kenya kwamba nimeona muziki wa Gengeton unakuja huku na mimi nitafanya kitu kuhusiana na muziki wa Gengeton. So nikaamua kuwachukua hao wanaitwa Ochungulo Family. Hiyo ni Gengeton. So yeah. Nyimbo inayofuata inaitwa Blessings ambayo so far nimeitoa as audio 2 days ago. Inaitwa Blessings, nimemshirikisha Jux. Yeah, lakini hii nyimbo nadhani leo hii baada ya hii press conference nitaachia video yake rasmi. Kwa hiyo itakuwa kwenye platform. Nyimbo sasa hivi inapatikana kwenye platform zote, lakini video tukimaliza press hapa nadhani itakuwa YouTube na sehemu nyingine na vitu kama hivyo. So yeah. Nyimbo inayofuata inaitwa Mwagia Ndani. Nyimbo inayofuata inaitwa Mwagia Ndani. Nimefanya hapo, nimemshirikisha Maua Sama na Jinako. Nadhani wote tunajua chemistry ya Maua Sama na Jinako. Always wakikutana kwenye nyimbo moja kama hivyo huwa wanafanya wonders. So sijui mkisikia itakuwaje, lakini it's a very big joint. Kwa sababu hata ukisikia tu hiyo heading ya Mwagia Ndani mnaweza mkapata idea na vitu kama hivyo. So yeah, nyimbo ya mwisho inaitwa Kama Wote. Hii Kama Wote ni nyimbo ambayo ni singeli. Unajua Ndugu zetu waimbaji wa Singeli wanapambana sana nowadays. Unajua mwanzo muziki wa Singeli ulikuwa unaonekana ni muziki ambao wa masela, muziki ambao wa watu ambao hawajielewi. Lakini tunaona nowadays kadri siku zinazozidi kwenda wasanii wa Singeli wanajibrand, wanatoa vitu quality na vitu kama hivyo. So mimi ni nani nisi support Singeli? Na ukizingatia mimi nimetoka Uswahilini na watu hawajui kama nilikuwa mpiga Singeli mimi pia. So nimeamua kuweka katika album yangu Singeli, nimemshirikisha Meja Kunta na MC Zo. So yeah.
Story behind story ya nyuma ni kwamba wewe ABBAH na mdogo wako Hanstone hamkuwa na maelewano mazuri, tunakumbuka vizuri, au sio? Lakini pia kwenye album tumeona dogo yupo. So far sasa hivi mmepatana, mko sawa au issue ikoje?
Hakuna ugomvi, hakuja kutokea ugomvi kabisa kabisa. Na he is my brother. We are all Tanzanian brothers and African brothers. Tuko hapa kwa sababu ya kusapotiana, kwa sababu ya kushow love to each other na vitu kama hivyo. So yupo kwenye album yangu as well.